Uongozi katika mabunge ya kitaifa na seneti ni sharti uamuliwe kufikia Alhamisi wiki hii. Hii ina maana kuwa Rais Kenyatta ana chini ya siku 5 kuitisha kikao cha kwanza cha bunge ambapo wabunge watastahili kuapishwa kabla ya kuwachagua maspika wa mabunge hayo na kisha kufuatiwa na kubuniwa kwa kamati haswa ile inayosimamia shughuli za bunge.
Wabunge wapya pamoja na wale ambao walibahatika kurejea baada ya uchaguzi wamepokea mafunzo kuhusu shughuli ya bunge na sasa wanasubiri tu shughuli ya kula kiapo na kupata idhini ya kubuni sheria tofauti katika muda wa miaka 5 ijayo. Shughuli ya kuapishwa kwao ni sharti iandaliwe Alhamisi ijayo kulingana na kifungu cha 126 kipengee cha pili kwenye katiba ya Kenya. Rais wa Jamhuri anastahili kuteua tarehe na sehemu ambayo kikao cha kwanza cha bunge kitaandaliwa na ni sharti tarehe hiyo iwe ndani ya siku 30 baada ya uchaguzi kufanyika. Rais sasa anahitajika kuita kikao cha kwanza cha bunge kabla ya tarehe 9 ya mwezi huu.
Esther Muthoni Rosanna Passaris. I, Gladys Boss Shollei.
Shughuli ya kwanza ya kikao hicho itakuwa kuapishwa kwa wabunge. Kanuni inayofuata ni kuzingatia majina ya alfabeti, wabunge waliosalia bungeni kwa muda mrefu na pia kuzingatia ukubwa katika nyadhifa ya wabunge. Baada ya hapo, shughuli nyingine itakuwa kumchagua spika na naibu wake katika bunge hilo la 13. Kenya Kwanza imemteua seneta mteule wa Bungoma Moses Masika Wetangula awanie kiti hicho cha spika wa bunge la kitaifa, huku upande wa Azimio One Kenya wakimtaka aliyekuwa spika Kenneth Marende awanie kiti cha spika.
Tumesema kwa sababu tunataka kupanua uongozi wetu katika taifa la Kenya, tumesema ya kwamba Moses Wetangula ambaye ni kiongozi wetu kutoka Western Kenya, tutamwombea kiti awe spika wetu wa bunge la kitaifa. Na vile vile tutatafuta kiongozi mmoja, tunaongea na viongozi wa Pwani ili pia watu wa Pwani watupatie kiongozi mmoja ambaye atakuwa spika wa Senate. Katika ile hali ya kuleta taifa pamoja na kupeleka Kenya mbele.
Wawili hao hata hivyo ni sharti wawe wamehitimu na wasiwe wabunge waliochaguliwa na ni sharti waungwe mkono na angalau wabunge 20 waliochaguliwa. Wanaowania kiti cha spika wanahitajika kujaza fomu ya uteuzi na kuiwasilisha kwa karani wa bunge saa 48 kabla ya bunge kufanya kikao cha kuchagua spika. Pia ni sharti wawasilishe bungeni cheti kutoka tume ya IEBC kuthibitisha kuwa wanatosheleza kanuni za kuchaguliwa kuwa mbunge na kwamba si mbunge. Kitambulisho na vyeti vya masomo pia ni lazima. Wanaowania kiti cha naibu spika pia lazima wawasilishe maombi yao, ila wao wanaweza kuwa wabunge. Kenya Kwanza na Azimio wanatumai kuwa watafaulu katika azma yao huku wakitafuta kushawishi baadhi ya wabunge waliochaguliwa kama wagombea huru. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.